Sana kwamba mimi sijui kusoma sijui nini, lakini nyinyi ujue mna akili.
Ndio.
Kama nyinyi mimi sijui kusoma, haiwezi kufanya kitu bila mimi. Na mimi ndo sijui kusoma. Na mimi ndo namfikisha kote huko mpaka anajenga majumba mamali. Sasa nyinyi jibu mnalo. Sawa? Yaani huyu hawezi kufanya kitu bila mimi. Ni zoba na mimi ndo mwakilishi wake. Sema anashindwa kuikamilisha jamii kuambia ukweli kama huyu ndo kila kitu.
Sasa
Na siku zote
Mjomba Doto, ukisema zoba unamaanisha nini?
yani hawezi kufanya kitu bila mimi. Ndio zoba wangu.
Urafiki wako wewe na Issa Tambuu uligonganishwa na nini?
Urafiki utakuja hivi hivi bila kuingiziana pesa? Unauliza vitu gapi? Na maana mimi namuingizia kipato. Angenikubali sasa, mtu kashanipa majina yote, sijui kusoma, sina benki. Sasa tena nikubali ya nini? Ina maana kuna kipato namuingizia.
Doto Magari.
Lakini Doto, watu wanajiuliza kwa nini miamala yako mingi sana inapita kwenye akaunti ya Issa labda.
Umeuliza swala zuri sana. Sawa. Yule si ndo tumemleta hapa duniani tumpe kipaumbele ili afanye kazi zote.
Angalia mbele Doto, angalia.
Kwa hiyo mwache, si yangu tu, miamala watu wengi, sema zingine hamzijui. Kwa hiyo kwa sababu mimi nishaamua kuwa na huyu kolo wangu, mwache anachotaka kukifanya kionekane.
Na mkataba pale Tambuu Motors umebakia kama muda gani hivi? Maana tuliona clip yako ukisema kwamba unamaliza mkataba wako uachane na Issa.
Unaona sasa huyu. Ungemuuliza yeye pale anaposema, ungemuuliza yeye pale kwa anasema huyu mtu
Uliongea.
Wewe mwenyewe ulisema Doto.
hajui kusoma. Hajui kusoma. Sasa mimi mkataba wangu yeye sina mfilisi huyo. Hivi anaweza kunilipa wewe unavyojua?
Kwamba wewe na Tambuu milele huwezi kumwacha.
Hawezi kwanza kunilipa, hata niseme leo ni staff kazi, sio mnasemaga mafao. Hana uwezo atazimia.
Na swala la nyumba vipi ambalo alikwambia labda
Ila
Nyumba najenga kwa uwezo wangu, hawezi kunijengea nyumba bwana.
anasema anakupa afu akupi hati.
Anakupa hati.
Hawezi. Sasa nipe jamani. Hivi nyumba hawezi kunifanyia kitu chochote.
Anaogopa utauza.
Nyie mna akili, wana habari. Sasa mnakuja kwangu mnaniona, mali zangu mnaziona. Hivi anaweza kunijengea nyumba yule?
Doto.
Huku kwenyewe kaja kwa shindikizo. Bwana twende first day, usifanye vitu tukaone watoto wenye uhitaji kwa
Nini?
Umesema nini?
shindikizo.
Kwenye nini?
Nini eti?
Shindikizo.
Leo ni siku yake ya nini?
Ile siku yake ya kuzaliwa inaitwaje?
Oh bwana, birthday yangu brother, sio nini. Twende huku kwenye watoto wenye uhitaji.
Kwa kuwa ni rafiki yake wa karibu, hebu ifanye leo tarehe 2 ya mwezi wa pili 2026 ambapo ameongeza mwaka mwingine Issa Tambuu, umwimbie tu wimbo wa birthday tuusikie.
Siwezi kumwimbia mtu basi kwa tunajua maisha yake. Hii tulokuja inatosha, ibada tosha. Basi day unafanyaje basi day wewe mtu wa miaka 49 sio 50? Unakumbuka nini? Wewe lipa mema kama hivi, njoo kwa watu wenye uhitaji basi.
Doto.
Hivi mimi mshanisikia hata siku moja babu yenu na birthday?
Tuna
Sijui kwanza, sina huo muda.
Kwa nini ufanye birthday Doto?
Siwezi, birthday ndo kama hivi tumekuja kwa watoto wenye uhitaji. Sawa bwana. Yaani siku zote, sawa bwana. Ukimsaidia Mwenyezi Mungu kumtolea sadaka, yaani kama vile umemlipia deni lake. Lakini mimi mambo ya birthday hata siyaelewi.
Washikaji walikuwa wanataka kwenda kwenye yacht kuifanya birthday, wewe ulikataza. Sababu kubwa ni nini?
Siwezi kufanya hivyo mimi mtoto wa Kiislamu, mambo haya nayajua ya maji. Kama tushatoa sadaka hapa, tutafuteni sehemu yenye kivuli, watu wale wanywe, wanaopita njia wenye uhitaji kama huku tulikokuja tuwape chochote, upate watu, ujue mtu akikushukuru tayari ujue umejipatia ibada tosha.
Doto kuna
Lakini
Wewe unanipelekaje mimi kwenye mamaji maboti?
clip yako ile. Kuna clip yako ina trend ile Doto Magari kwenye yachi ulikuwa unaogopa.
inasemekana muoga.
Siwezi, nimeona kumbe mmeona wadogo zangu babu yenu. Siwezi mambo yale, naona nitaacha mashamba yangu Bagamoyo.
Sasa
Wewe mjomba unaogopa maji.
Siwezi mimi maji siyawezi. Hata nikienda kwa mama Kizimkazi Zanzibar nakaaga mbali na maji. Siyawezi, ya nini vitu viwezi.
Nini kishawahi kutokea kwenye maji ambacho unakikumbuka unasema sirudi tena kwenye bahari?
Doto lakini kiuhalisia.
Nayaona yanayotokea kwenye bahari. Kwa hiyo bahari mimi siwezi. Kwa nini niongope?
Sasa
Lakini mimi ukiniambia mkatie cheni huyo, chukulie simu huyo.
Mjomba atakurudi huko?
Na kuweka nyuma. Ndio unayataka unayatafuta.
Mjomba atakurudi huko?
Doto Magari kiuhalisia, lakini kuweka fedha zaidi ya milioni kadhaa kwenye akaunti ya mtu ni kumwamini sana. Sijajua pengine Issa Tambuu ana uthamani gani mpaka
Ngoja nikwambie, mmeuliza swala zuri sana. Hivyo kwa akili yako mimi yangu pesa itakata dakika 10. Yaani ikiingia tu chui hivi inakaa kweli? Wewe unavyofikiria babu, mimi Doto Magari. Yule hana cha kuongea. Mimi pale pale inapoingia tu pale pale. Wewe uko wapi? Haya, toa hiyo langu. Nenda kwenye muamala. Wewe toa hela yangu sasa hivi nitachoma moto magari yako. Wewe. Hivi hela yangu ingie ikae dakika 5 kwako. Mimi yangu inakaa kwangu mimi. Yaani pale kae close round about.
Ishawahi kutokea Issa labda akakudhulumu kopo lako na vitu kama
Hawezi, anadhulumu vipi bwana yule? Kumdhulumu mtu usifanye mchezo.
ni mtu mwema kwenye hilo.
Hana wema wote lakini hawezi kunidhulumu. Sasa mimi ningetaka msijui kusoma siwezi kuhesabu kweli langu hivi.
Ila babu
Utaendelea kuweka magari yako pale.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Kweli siwezi kusoma. Hela yangu siwezi kuhesabu.
Lakini amesema nataka kupeleke chuo Doto.
Ampeleke nani chuo aanze kujisomesha yeye mwenyewe. Hebu samahani. Leo mmeuliza swala zuri nyinyi. Muulize Issa. Mwalimu wako darasa la 7 alikuwa nani? Akimjibu mimi nakupeni laki. Muulize, hajasoma chochote. Bora mimi nimeishia la 3. Issa ana jamani, nyinyi wana habari, mimi nitakupeni laki laki yote.
Ndio unatuambia leo.
Issa, tuulize mwalimu wako wa darasa la 7. Hivi ukimaliza shule ya 7 unasema nini ile?
Ndio enda form 1 sasa.
Graduation.
Graduation.
unasema?
Unasemaje? Mahafali yale kwa kizungu umehitaji?
Graduation ya la saba.
Shule kwanza unamaliza la 7 inakuwaje? Unaambiwa nini? Kamaliza nini?
Congratulations.
Primary and secondary.
Amehitimu au?
Kamaliza Primary unaenda sekondari.
Weka maneno hapa
Ni form 1, muulize mwalimu wako nani? Au muulize Issa Samani. Wewe tajiri yetu, sisi wanahabari. Darasa la 3 kwenda darasa la 4 unaweza kukumbuka ulifanyaga nini mtihani wa moko au sense scheme? Muulize ajibu.
Mjomba, kama watu hawajawahi kukupa hongera, ngoja nikupe leo hongera. Wewe ni mtu ambaye upo kwenye ndoa yako na unaonekana una utulivu sana. Kitu gani ambacho kinakufanya ukae kwenye mstari mmoja na familia na kumkumbuka mkeo muda wote na kumheshimisha?
Ngoja nikwambie, kwa sisi Wazalamu tuna ibada kubwa sana kwa wake zetu. Kwa sababu paka mtu mwenzio anakupigia jua la saa 7 ili na maana akakukumbuka ni wa kwake. Kwa hiyo unampa uaminifu, bwana, niko na waandishi wa habari, tumekuja kwa watoto wenye uhitaji. Sawa, tunatoa sadaka zetu, ibada zetu. Piga sub call, basi nikampigia nione vitu vya kawaida. Mimi mkubwa juu ya miaka 48 ujue. Kwa hiyo siwezi kufanya ujinga. Kuna mtu akikaa na mimi baada ya dakika 5 tunajua huyu mtu kumbe ana matatizo, ni mitandao. Nadhani leo mmeona nyinyi wadogo zangu eh. Mwenzangu kanipigia nimehikimu, niko huko ili aamini.
Na kuna muda nilikuwa nakusikia kwamba unatamani kumnunulia zawadi kubwa sana.
Siwezi kufanya hivyo kama watoto. Mimi mtoto wa Kiislamu.
Sawa kimya.
Mimi nimeenda jando. Zawadi kwa nini uitangaze zawadi ya mwenzio? Ina maana pale unamnadi mkewe. Unajua watu wajuage tu. Eti nimemnunulia gari, sio wameweka mastari mekundu, sio nini. Wale si wakuja, wamekuja mjini. Hivi kwa mimi mtoto wa Kiislamu kweli nimuite mke wangu ni mnadi mbele pale nimemnunulia gari?
Kumbe
utavyomuona kaendesha ndo utajua tayari mkubwa kamaliza. Lakini kuna dinadi, lakini unaweza kumzuia mtu anachotaka kukifanya. Wewe na unapenda kamera wewe. Umekaa saa zote hapa.
Mbona unamtelekeza msanii wako? Mbona msanii wako?
Tayari ishakuwa mkubwa anajitegemea. Yuko ofisini sasa anauza magari anajitegemea, kuimba mchezo.
Mayai manne unaweza kumsema.
Kuimba mchezo nini?
Mtu mtia kibwenzi.
Asikae na bosi wake. Huyo sasa anauza magari anajitegemea. Sio anavyopendeza, njoo Ruge. Njoo, unaona anavyopendeza, njoo. Njoo. Sio sasa hivi tofauti na zamani. Huyu hapa anavaa madhahabu nini? Sio unaona sio alafu ana mwili ujue.
Akasema yeye ndo
Lakini huyo kamvalisha Issa ndo.
Subutu sasa kumvalisha huyu. Yeye mwenyewe kazi mashati kwenye gari ndani.
Anasema ulimshinda.
Unaona tuweka hivyo. Unaambiaje wanahabari Ruge?
Ruge kwa mkweli alikushinda?
Hapana.
Shida mimi ndo nimemleta yuko ofisini kamkabidhi.
Mziki vipi unavyoona?
Mziki anaendelea, anauza magari.
Si ajibu yeye mwenyewe Doto.
Bwana mziki fresh mpaka dakika hii kuna ngoma ambayo niko naiandaa, taiachia soon.
Inasemekana Dogo Rema anapendelewa sana kuliko wewe.
Apendelee mtu yoyote, ni mifumo.
Wote tuko
Wote wako pamoja. Sio unaona sasa ngoja nikwambie wadogo zangu. Mwanzo mko mkimoja analia huyu. Au mkumbuki? Analia hii mimi nampa wewe bwana usiniuzi utaondoka. Kwani unaonewa? Sasa hivi sio kakaza. Mishemishe nini watoto wakali piskali. Anaenda maklabu Masaki. Anaenda Masaki.
Na magari pia unauza.
Huyu ndo design yake. Wewe ni mwanahabari unataka kumuua mtoto. Huyu sio mlinzi, ndo maisha, ndo swaga zake wewe. Usipite pite kwenye gari lina hela dalali wa Magomeni na kujua maisha yako. Ulikimbia kwa 200,000 tu.
Mjomba, si leo neno lako kubwa kwa rafiki yako, mshikaji wako ambaye unashirikiana naye kwenye biashara.